Kazi kubwa imefanyika na mbunge wa Bumula Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka chini ya mpango wake wa masomo bora. Hii ni kulingana na walimu na wanafunzi wanaofaidika na scholarship program. Karibu kwenye makala haya. Jina langu ni Mtange Edwin Odongo. Hii hapa ni shule ya upili ya Mwiruti.
My name is Pasilisa Namakoye Simiyu. I'm from Form 3 Blue, Mwiruti Girls. I'm from Khasoko Ward.
Jina langu ni Purity Simiyu, niko katika kidato cha tatu. Natoka katika wodi ya Kabula.
I take this opportunity to thank our MP, Dr. Jack Wanami Wamboka, for introducing this program. It has not been easy, but we promise we are going to work hard.
Mpango huu umeleta mabadiliko makubwa na mafanikio kwa wanafunzi wote wanaofaidika nao.
I'm imagining wakati ambapo these 61 students wamesoma, wamefaulu, and they go back to our villages. They'll go back to our villages as people who are well educated. Mungu atawabariki na kazi, na wanapopata zile kazi, definitely it will improve, italeta maendeleo hata kwenye communities zetu. And eventually, itasaidia pia kwa kuleta maendeleo Kenya mzima kwa jumla. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafurahia sana.
Kwa kawaida, anayepokea msaada hachelewi kutoa shukrani zake. Mwalimu mkuu wa shule hii hakuchelea kuweka wazi mawanda ya dhati yake katika shukrani.
Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru kwa njia ya kipekee mbunge wetu Wanami Wamboka kwa sababu ya moyo wa kupenda elimu. Mbunge wetu anapenda elimu sana, na ndio maana wakati ambapo tulikuwa na ugumu wa kupata wanafunzi katika shule hii yetu, mheshimiwa wetu alijitolea akawa amesema ya kwamba wanafunzi ambao watakuja hapa wa kwanza 61 ataweza kuwalipia gharama ya masomo yao, scholarship. Wazazi wao ni wale wazazi ambao wanajikakamua kimaisha, hawajiwezi sana, lakini wanajaribu. Kwa hivyo tunashukuru sana that intervention, mheshimiwa, we really appreciate. We really appreciate that intervention. Imewasaidia sana. And one thing I know ni kwamba from these children that have been assisted through that scholarship program, they're going to really bring a lot of change even in our constituency.
Katika mahojiano yetu, Bi Opora alielezea magumu aliyoyapata katika shule hiyo wakati idadi ya wanafunzi shuleni ilipokuwa ikiporomoka pakubwa, huku akiashiria kuwa ufadhili wa Mheshimiwa Jack Wamboka ulileta mwanga mkubwa.
And of course, with the current capitation formula that the government uses, a school receives money depending on the enrollment. And therefore, when the enrollment goes down, then it means the amount that you'll get from the government definitely will also come down. And as it comes down, remember, the non-teaching staff that you have, the number of cooks that you have in the kitchen, the number of security officers will remain the same, whether they are taking care of 10 students or. So eventually it becomes a challenge to break the even. And the game changer of the enrollment in our school, I owe it to the scholarship program that our area MP, Honorable Wamboka, introduced. That was a very, very bright idea because we've never had this before.
How many students are under that program?
Currently, we have 61 students who are beneficiaries of that program. And how I wish there were even more, because these 61 students have really benefited. By the way, these girls, they come from such humble, humble backgrounds.
Some of them, you know, occasionally I talk to them and they tell me, "Madam, if it were not for this program, I would not have been in a boarding school." Quite a number of them, they're doing really well. They are doing really well. In fact, the top students are from this scholarship group, and we really appreciate.
Have you received any bursaries from Mheshimiwa?
Oh, yeah. Oh, yeah.
How many applied?
This time, initially, we would actually get to know how many have applied, because at some point we used to assist them, you know, especially during the times that they used to apply while schools are on.
Yeah.
We would, you know, our students, and I don't know, some parents also, some of them, I don't know whether it's because they're ignorant or whatever it is, I don't understand, because they are needy. They know that they are needy. They have huge balances, but still they don't use that opportunity that is available. They don't apply for the bursaries.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHub Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe, kisha upige simu 0728 052 074, Bungoma Town.